Tusimame tuombe. Tuombe. Baba yetu mwema, Mungu ishiye juu mbinguni, tunakushukuru kwa ajili ya siku hii tena. Tunapoenda kuanza darasa letu, tunakusihi ukae pamoja nasi ukatuongoze. Kwa haya tutakayojifunza, hebu naomba ukatupatie Roho yako Mtakatifu akafungue akili zetu tuweze kuelewa, maana mengine ni magumu, ili akili zetu zikaweze kuyabeba. Imani yetu ni kwamba utakuwa pamoja nasi kupitia jina la mwanao Yesu Kristo. Amina. Siku ya leo tunaendelea na baragumu saba. Jumamosi iliyopita tulifanya utangulizi wa baragumu saba. Kwa wale waliokuwepo, tukagundua ya kwamba baragumu ni hukumu ya Mungu yenye rehema, lakini mapigo saba ni hukumu ya Mungu ambayo haina rehema. Alafu kulikuwa kuna kipengele cha mwisho ambacho kwayo hatukikimalizia, ilikuwa ni uhusiano uliopo kati ya baragumu saba na kitabu cha Pambano Kuu. Nikawa nimewaeleza ya kwamba kitabu cha Pambano Kuu kimeandikwa katika mfumo sawa na baragumu. Lakini jambo la msingi la kuzingatia ni kwamba katika yale tuliyojifunza wiki iliyopita tuligundua ya kwamba baragumu saba zilianza baada ya siku ya Pentekoste, Ufunuo 8 fungu la 2. Alafu zitaisha baragumu ya saba, yani mwisho wa baragumu ya saba ni wakati wa kufungwa kwa mlango wa rehema ambao ni Ufunuo 8 fungu la 2 hadi la 5. Lakini jambo la msingi la kuzingatia ni kwamba uvumba sio maombi, bali uvumba huchanganywa pamoja na maombi ya watakatifu. Ufunuo 8 fungu la 3, na malaika mwingine akaja akasimama mbele ya madhabahu mwenye chetezo ya dhahabu, akapewa uvumba mwingi ili autie pamoja na maombi ya watakatifu. Kwa uvumba unatiwa pamoja na maombi ya watakatifu, ila uvumba sio maombi. Darista, tuko pamoja hapo? Sasa uvumba ni nini? Maana uvumba tu tumeona ni unachanganywa na maombi ya watakatifu. Uvumba ni nini? Uvumba inawakilisha kitu kifuatacho. Christ in the Sanctuary, ukurasa 27, anasema maana ya uvumba ni huu. Juu ya madhabahu hii kuhani alikuwa anatoa uvumba kila asubuhi na jioni. Katika madhabahu ya kuvukizia uvumba, kuhani alikuwa anavukiza uvumba asubuhi na jioni. Alafu anasema pembe zake zilikuwa zimeguswa na damu ya sadaka ya dhambi na ilinyunyizwa na damu juu yake katika siku ya upatanisho. Moto juu ya madhabahu hii ulikuwa umewashwa na Mungu mwenyewe na ulikuwa wenye thamani sana. Mchana na usiku uvumba mtakatifu ulitoa harufu yake katika vyumba vitakatifu karibu na maskani. Kwa asubuhi kuhani aliwasha ule uvumba, alienda akatoa uvumba, alikuwa ni kuhani mkuu ndo alikuwa anafanya hiyo kazi, na jioni ni kuhani mkuu tu aliyekuwa anaruhusiwa kufanya hiyo kazi. Bible Commentary gombo la 7 ukurasa 971 paragraph ya 2 anasema asubuhi na jioni ulimwengu wa mbinguni unaona kila nyumba inayoomba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kama nyumbani hatuombi asubuhi wala jioni, inamaanisha mbingu ikitutazama haioni chochote. Narudia, Bible Commentary gombo la 7 ukurasa 971 paragraph ya 2, Roho Nabii inasema asubuhi na jioni ulimwengu wa mbinguni unaona kila nyumba inayoomba, na malaika aliye na ubani akiwakilisha damu ya upatanisho hupata upatikanaji wa Mungu. Sasa kila tunapokuwa tukiomba asubuhi, kila tunapokuwa tukiomba jioni, mbingu yote inatazama watakatifu wa Mungu wanaoomba asubuhi na wanaoomba jioni. Tuko hapo. Kwa tukilala bila kuomba inamaanisha mbingu siku ilipotutazama iliona hakuna chochote. Alafu mbingu ikahuzunika sana. Sasa uvumba uliwakilisha nini? Uvumba uliwakilisha mambo yafuatayo. Nitasoma nukuu ya mwisho kwa sababu ya muda wetu umekwenda. Kitabu cha Wazee na Manabii ukurasa 353 paragraph ya 2. Uvumba ukipaa pamoja na maombi ya Israel unawakilisha wema, yani merits, na maombezi, intercession ya Kristo, haki yake kamilifu. Tumeelewa vizuri? Kwa ili maombi yetu yaweze kukubalika mbele za Mungu, ni lazima yachanganywe na uvumba, ambao uvumba unawakilisha wema na haki kamilifu ya Kristo. Maombi yetu yakichanganywa hivyo ndio yanapata kibali mbele za Mungu. Sasa kitabu cha Pambano Kuu kilivyopangwa kimepangwa katika mfumo sawa na baragumu saba, katika mfumo ufuatao. Baragumu ya kwanza ni sura ya kwanza ya kitabu cha Ufunuo ambao ni kuangamizwa kwa Yerusalemu. Baragumu ya pili ni kuanguka kwa Rumi ambao ni sura ya pili. Baragumu ya tatu ni kuchafuka kwa kanisa ambao ni sura ya tatu. Baragumu ya nne ni utawala wa Papa ambao inaelezewa katika sura ya 4 mpaka sura ya 14 ya kitabu chetu cha Pambano Kuu. Baragumu ya tano ni sura ya 15 ya kitabu cha Pambano Kuu ambayo ni mapinduzi ya Ufaransa. Baragumu ya sita ni kusanyiko la waovu toka mwaka 1844 mpaka kufunga kwa mlango wa rehema, na kusanyiko la watakatifu toka mwaka 1844 mpaka kufungwa kwa mlango wa rehema. Tukifika hapo ndio tutagundua kwa nini wakina ism wote, yani Darwinism, Evolutionarism, Marxism, kwa nini zote zilianza mwaka 1844. Alafu nyingine tu hizi zimekuja hivi karibuni karibuni. Sura ya 18 hadi 28 inaonyesha msisitizo wa watakatifu katika ujumbe wa kuwakusanya watu wake. Yaani sura ya 18 ya kitabu cha Pambano Kuu mpaka sura ya 28 inaelezea ujumbe wa Mungu kuwakusanya watu watakatifu. Alafu sura ya 29 mpaka sura ya 38 inaelezea shetani na mkakati wake wa kukusanya jeshi lake la uovu. Alafu baragumu ya saba ni sura ya 39 mpaka 42 ambapo ni kufungwa kwa mlango wa rehema na Yesu anakuja mara ya pili. Katika huo mchakato sura ya 16 imerukwa. Haijatajwa, sijaitaja. Sura ya 16 inaturudisha nyuma mpaka mwaka 1620 ambao ni Ufunuo 12 fungu la 16. Mwaka 1620 nchi ya Marekani ndipo ilipomsaidia mwanamke. Haikuwa nchi bado, Marekani ilikuwa haijapata uhuru, ilikuwa ni mipaka ya Marekani. Ndio maana Ufunuo 12 fungu la 16 Biblia inasema nchi ikapanua kinywa chake ikanywa yale maji. Ilikuwa ni mipaka ya Marekani, haikuwa nchi ya Marekani. Hayo ndio yale ambayo yalikuwa yamesalia. Siku ya leo tutaangalia baragumu ya kwanza. Sasa ni declare interest, kuna wale waliokuwa wanataka hizi pamphlet. Tumepambana mpaka jana jioni. Watu wangu wa kufanya uchapishaji mama walikuwa hawajamaliza. Yaani kuna hizi ni kubwa. Hizi kubwa zilikuwa nadhani tayari. Ila kuna zile ndogo kama hii ambazo zinakatwa. Sasa mashine ya kukatwa ilikuwa imeleta shida, kwa hiyo hazikukatwa. Mpaka Sabato imefika wakawa wamefunga. Ni Waadventista wa Sabato ndio wanaonifanyia printing. Kwa hiyo wiki lijalo mama nitakuletea ile ya kwako kubwa. Na wengine watakao kuwa wanahitaji. Lazima mrudishe gharama ya kuchapisha, natumia hela zangu. Amina. Mimi nitawapa tu bure muda niliotumia kusoma na material. Kuchapisha sina hela nyingi za kuwachapishia. Hizo mtarudisha. Amina. Nitawaletea. Natamani kila mtu awe na kitu cha kubakia reference. Kwa baragumu saba. Siku ya leo tunaanza mambo ya msingi ya baragumu ya kwanza. Kwa Jafe, hapa ndio unaweza ukaanza sasa mambo yako. Kwa hiyo mahitaji ya darasa, narudia tena, kila mwanadarasa anahitajika awe na kitabu cha Pambano Kuu ambacho utakuwa unasoma nyumbani, The Great Controversy. Alafu kila mwanadarasa inatakiwa awe na Biblia takatifu hizi mbili. Moja ya kwako ya Kiswahili, ya pili kama unajua Kiingereza tafadhali tafuta Biblia King James Version. Sio New King James Version, hapana. King James Version. Kuna sehemu na yenyewe ina mapungufu, tutakuja tuiangalie huko mbele, machache sana. Katika Biblia zote, Biblia yenye mapungufu machache kuliko zote ni Biblia moja tu, King James Version. Hizi nyingine, mgogoro wa Biblia tulijifunza wakati ule, watu wa maombi wanaelewa maana ya Vaticanus na Sinaiticus. Nitarudia tena tutakapokuja kusoma kusanyiko la mwaka 1844 ambapo ndio kuna version mpya za Biblia zilichapishwa miaka hiyo. Alafu kila mwanadarasa anakuwa na notebook. Lazima ukiwa darasani una note something. Wale wenye pamphlet kubwa wana haja notebook, kuna space nyuma karatasi. Wenye vipamphlet vidogo watakavyopata hao hapana karatasi, unakuwa na notebook. Na hili ndio jarida letu litakavyokuwa. Leo tunaanza baragumu ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Leo muda wetu umekwenda, tutajitahidi kuendana na muda. Tuombe.
Baba yetu mwema, Mungu ishiye juu mbinguni, mara baada ya utangulizi huo mfupi tunakwenda kuanza baragumu ya kwanza. Na kusihi Roho yako Mtakatifu akae pamoja nasi. Fungua akili zetu. Yule Roho aliyemvuvia Yohana akaandika, Roho akawavuvia watumishi wako wakaandika sehemu nyingi kufasiri unabii huu kwa namna nyingi. Roho huyo akaniongoza nikacompiles hizo namna tofauti tofauti katika uelewa ili tuweze kuelewa. Roho huyo namuomba akakae katika akili zetu sasa tukaelewe zaidi na zaidi kupitia jina la Bwana Yesu Kristo. Amina. Baragumu ya kwanza, ninaanza na tafsiri sasa ya Biblia, ndio tunaanzia hapo. Swahili Union Version. Biblia ya Kiswahili uliyokuwa nayo hapa mbele, dada Rista, ifungue. Ufunuo sura ya 8 fungu la 7. Ufunuo sura ya 8 fungu la 7, Swahili Union Version. Alafu wale wenye Kiingereza tufungulie King James Version, Revelation 8 verse 7. Kuna neno kwenye Biblia ya Kiingereza la Kiswahili liliongezwa ambalo kwenye lugha asili halipo. Ufunuo 8 fungu la 7, Biblia ya Swahili Union Version inasema
Fungu la saba.
ndio.
Malaika wa kwanza akapiga baragumu, kukawa mvua ya mawe vilivyotangamana vilivyotangamana na damu, vikatupwa juu ya nchi.
Ndio. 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 Ndio.
Theluthi ya nchi ikateketea na theluthi ya miti ikateketea na majani mabichi yote yakateketea.
Ndio. Ndio. Asante sana. Biblia ya Kiswahili inasema malaika wa kwanza akapiga baragumu. Baada ya kupiga baragumu kukawa kuna mvua ya mawe iliyotangamana na moto. Iliyotangamana na moto na iliyotangamana na damu.
Na damu
Alafu kukawa na mawe na moto
iliyotangamana na mawe na moto na vilivyotangamana na damu.
na damu. Alafu vikatupwa juu ya nchi. Kiswahili kinasema theluthi ya nchi ikaangamizwa. Tunaelewana vizuri? Wewe si una Biblia ya Kiingereza? Hebu soma. Mpe mic sasa.
Revelation chapter 8, verse 7.
Yes.
The first angel sounded, and the hail and the fire followed, mingled with blood, and they were thrown to the earth, and a third of the trees were burned up, and all green grasses was burned up.
Yes. Yes. Asante sana. Biblia ya Kiingereza King James Version inasema 1/3 of trees. Ile 1/3 of earth, yani ile moja ya tatu ya nchi haipo. Ambapo Biblia ya Swahili Union Version moja ya tatu ya nchi ipo. Tunaelewana vizuri hapo? Darista amechanganyikiwa. Biblia ya Kiswahili inaitwa New Testament in Swahili ya Zanzibar. Ilifasiriwa Zanzibar mwaka 1921. Inaandika hivi: malaika wa kwanza akapiga baragumu, kukawa na mvua ya mawe na moto vilivyotangamana na damu vikatupwa juu ya nchi. Theluthi ya miti ikateketea, majani mabichi yote yakateketea. Habari zenu? Hii ndiyo fasiri ya halisi na ya kweli. Neno moja ya tatu kwenye Swahili Union Version hapana, liliongezwa, haipo. Inapatikana kwenye Swahili Union Version na zile revised version nyingine kama NIV, New International Version, ambazo zilitumia manuscript ya Vaticanus. Hiyo tuachane nazo zisiwape tabu sana. Kwa hiyo Biblia inasema malaika wa kwanza, natumia Biblia hapa ya Zanzibar Revised ya mwaka 1921. Malaika wa kwanza akapiga baragumu, kukawa na mvua ya mawe na moto vilivyotangamana na damu vikatupwa juu ya nchi, theluthi ya miti ikateketea, majani mabichi yote yakateketea. Lugha inayotumika vikatupwa inamaanisha Mungu aliruhusu. Lugha ya picha ambayo Yohana anaitumia ni kwamba kulikuwa kuna mvua ya mawe, mvua inatoka juu inashuka chini. Alafu mvua hii ilikuwa na moto, unatoka juu unashuka chini. Alafu vikachanganyikana na damu, alafu vikatupwa, inamaanisha Mungu aliruhusu vikatupwa juu ya nchi. Hiyo ni lugha ya picha.
Si kwa bahati mbaya kwamba Ellen White anaanza kitabu cha Pambano Kuu na sura ya uharibifu wa Yerusalemu, kwa sababu sauti ya baragumu ya kwanza ina uhusiano na tukio hili. Yerusalemu iliangamizwa kwa moto na damu ya watu waliomwasi Mungu ilimwagika. Hukumu hii huelezewa kama chetezo cha moto kilichodondoshwa chini na mti na mji ukaungua kwa moto. Utasoma Ezekieli sura ya 10 fungu la 2, fungu la 6, fungu la 7, fungu la 22. Utasoma Ezekieli sura ya 10 yote inaelezea kuangamizwa kwa Yerusalemu kwa wakati huo, jinsi ambavyo moto ulivyotoka ukatupwa juu ya nchi, alafu mji wa Yerusalemu ukaungamizwa. Baragumu ya kwanza ni kuharibiwa kwa Yerusalemu. Tuko sawa? Ninamaanisha nini? Yerusalemu iliharibiwa mara mbili. Mara ya kwanza Yerusalemu iliharibiwa na Nebukadreza, na mara ya pili Yerusalemu iliharibiwa na Rumi. Kwa mara ya kwanza Yerusalemu iliharibiwa na Nebukadreza, na mara ya pili Yerusalemu iliharibiwa na ufalme wa Rumi. Katika mara zote hizi mbili, sababu kwa nini Yerusalemu iliharibiwa mara mbili ni kwa sababu moja tu: Yerusalemu watu wake walimkataa Mungu. Kwa walipomkataa Mungu, Mungu akapeleka kwao uharibifu kama jeshi lake, kama mkono wake wa kuangamiza sehemu zilizokuwa zimemwasi. Na kwa mara ya kwanza chini ya Nebukadreza, Biblia inasema maneno yafuatayo. Kitabu cha Mambo ya Nyakati sura ya 36 fungu la 14 mpaka 23. Nitasoma mafungu machache. Biblia inasema, na zaidi ya hayo watu wote wa makuhani, watu wote wa makuhani na watu wakakosa mno sawasawa na machukizo yote ya mataifa, wakainajisi nyumba ya Bwana aliyoitakasa katika Yerusalemu. Naye Bwana Mungu wa baba zao akatuma kwao kwa mkono ya wajumbe wake, akaondoka mapema na kutuma, kwa sababu aliwahurumia watu wake na makao yake. Yerusalemu mara ya kwanza alipotenda dhambi wakamkosea Mungu kiasi cha juu kabisa. Biblia inasema Mungu akatuma kwa mkono wa wajumbe, wakaondoka mapema na kupeleka ujumbe, lakini wale watu hawakukubali. Fungu la 16, lakini moja, Biblia inasema waliwadhihaki wajumbe wa Mungu. Jambo la pili, wakayadharau maneno yake. Jambo la tatu, wakawacheka manabii wake, hata alipozidisha ghadhabu, hata ilipozidi ghadhabu ya Mungu juu ya watu wake, hata kusiwe na kufanyaje. Inamaanisha hapa mlango wa rehema ulikuwa umefungwa kwa sehemu, kwamba wamewadhihaki wajumbe wa Mungu, wakayakataa maneno ya Mungu, wakawacheka manabii wa Mungu. Mungu akawapelekea ujumbe, ikafikia muda kiasi cha uovu kikafikia juu kabisa, wasiweze kufikia level ya kuponywa. Kwa hiyo akaleta juu yao mfalme wa Kaldayo ambao ndio Nebukadreza, aliyewaua vijana wao kwa upanga nyumbani mwa patakatifu pao, asiwahurumie kijana wala mwanamwali, mzee wala mkongwe, akawatoa wote mkononi mwake. Wakaiteketeza nyumba ya Mungu, wakaubomoa ukuta wa Yerusalemu, wakayatengeneza kwa moto majumba yake yote, wakaviharibu vyombo vyake vyote vya thamani. Na wale waliookoka kwa upanga wakawachukua mpaka Babeli, ndio wakina Daniel, wakamtumikia yeye Nebukadreza na wanawe hata kulipoingia milki ya nani? Ya Uajemi. Kwa hiyo Mungu alipeleka maonyo akayakataa. Baadaye akapeleka Nebukadreza akawaangamiza, akauangamiza mji, akaubomoa, akabomoa kuta zake, wakakaa utumwani. Miaka 70 ilipoisha ndio tunaingia kitabu cha Nehemia. Ukienda nyumbani kusoma kitabu chote cha Nehemia kinaongelea kujengwa upya kwa ule mji uliobomolewa. Ndio Nehemia akalijenga hekalu likakamilika, likawa zuri. Wale vijana, wale wazee, wale vijana waliokuwa vijana wakati huo wakakuwa wakazeeka. Walipoliona lile hekalu la Nehemia lililojengwa, kwa kuwa walikuwa wameliona hekalu alilojenga Sulemani, walipoliona hekalu la Nehemia lililojengwa pamoja na uzuri wake wote walioulijenga ambao linaelezewa kwenye kitabu cha Mathayo, ila walisema hekalu hili ni dhaifu, halina utukufu na uzuri ukilinganisha na hekalu la Sulemani la kwanza. Lakini hekalu lile lilikuwa bora kuliko hekalu la Sulemani, kwa sababu katika hekalu hilo Yesu alikuja Akakaa kati yao, likawa bora zaidi. Sasa baadaye ili hekalu lililojengwa vizuri na Nehemia, ndipo Yesu akaja akalitolea naye unabii, ndio mara ya pili likaangamizwa chini ya jeshi la nani? La Rumi. Tunaelewana vizuri? Sasa hivi duniani kuna propaganda zinazoendelea kwamba tujenge hekalu la tatu, sio za kweli, halitakutokea. Ni siasa tu za dunia hii. Mathayo 23 fungu la 30 hadi 36, Yesu akasema na kusema kama sisi tungelikuwako zamani za baba zetu. Sasa watu wanamjibu Yesu, wanamwambia kama sisi tungalikuwako zamani za baba zetu. Zamani za baba zetu ndio hiyo fungu tulitoka kusoma, kabla ya kuangamizwa kwa Yerusalemu mara ya kwanza. Wanasema hatungali shirikiana nao katika damu ya manabii. Ndio fungu la 16 linasema wakawadharau manabii wa Mungu wakawacheka. Hivi Yesu anawaambia, hivi mwajishuhudia wenyewe ya kwamba ninyi ni wana wao waliowaua manabii. Kijazeni basi kipimo cha baba zenu. Yesu anawaambia na nyinyi sasa jazeni kipimo kile kile walichokijaza baba zenu. Baba zao walikijaza mpaka ikafikia rehema ya Mungu ikakoma. Kijazeni basi kipimo cha baba zenu. Enyi nyoka, wana wa majoka, mtakimbiaje hukumu ya Jehanamu? Kwa sababu hiyo, angalieni mimi natuma kwenu manabii na wenye hekima na waandishi. Wengine wao ninyi mtawaua na kuwasulubisha, na wengine wao mtawapiga katika masinagogi yenu na kuwafukuza mji kwa mji. Hivyo ije juu yenu damu yote ya haki iliyomwagika juu ya nchi, tangu damu ya Habili mwenye haki hata damu ya Zekaria bin Barakia mliyemuua kati ya patakatifu na madhabahu. Amini nawaambieni, mambo hayo yote yatakuja juu ya kizazi hiki. Haya ndio maneno Yesu anawaambia Wayahudi wa wakati huo. Na watu walivyoambiwa maneno yote hayo, Yesu wakati amekamatwa, ameenda kwa Pilato, akaenda kwa Kayafa, akarudi kwa Pilato, akaulizwa, sasa huyu mtu tuwafanyaje? Watu wakajibu wakasema, watu wote wakajibu wakasema, damu yake na iwe juu yetu na juu ya watoto wetu. Tunaelewana vizuri? Wa Mungu akasema, nyinyi sawa, ila hawa watoto kwa kuwa bado hawajafikia umri wa kuamua, na wapatia muda wakue, wafikie umri wa kuamua. Ndio toka Yesu afariki mwaka 31, Mungu akatoa muda mpaka mwaka 70. Wale watoto wakakua, wakajifunza walivyofanya baba zao, lakini wakaendeleza maneno yale yale, damu yake na iwe juu yetu na juu ya watoto wetu. Ndio jambo ambalo walikuwa wamelitenda. Kwa Wayahudi, Mungu alimtuma Yesu wakamuua. Aliwatumia mitume wakawaua. Katika Mathayo sura 22 yote ndipo mfalme, ukisoma fungu la 17 anasema mfalme akapeleka jeshi ambalo liliuchoma mji kwa moto. Katika muktadha huu mfalme ni Mungu na jeshi lake ni vikosi vya Rumi. Ambapo Yesu akaambia itakuja wakati, baada ya kutoa kile kisa cha mwenye shamba la mizabibu, akatuma watu wakawaua, baadaye akamtuma mwanae, wakasema huyu ni mrithi amekuja kuchukua mali, wakamuua. Mfalme alipopata habari mwenye shamba akasema nitapeleka jeshi liwaangamize. Mfalme ni Mungu na jeshi lake ni vikosi vya Rumi. Vikosi watu wa wakati huo waliwaua mitume. Hizo ni picha zinazoonyesha walivyoua mitume. Toka Petro walivyowaua, wakawasurubisha, wakawaangamiza. Baadhi ya mitume picha zao zimechorwa hapo na baadhi ya watu waliochora. Walimuua Yesu, wakaua mitume, na hivi wakakijaza kikombe cha maangamivu yao mnamo mwaka 70. Kitabu cha Pambano Kuu kurasa 28 paragrafu ya kwanza inasema uvumilivu wa Mungu wa Yerusalemu uliishia tu kwa wao kudhihirisha utovu wa toba. Kwa chuki na ukatili wao kwa wanafunzi wa Yesu walikataa nafasi ya mwisho ya rehema. Kwa walivyowaua mitume, wakawaua, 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 wakawaua. Wakati walivyokuwa wakimuua mmoja baada ya mwingine, walikuwa wanakataa nafasi yao ya mwisho ya rehema. Kwa Rumi ilichokifanya ilikuwa na utaratibu ya kwamba damu ya watu wanaowakosea ilichukua damu ya watu ya Wayahudi ikachanganya na dhabihu. Hiyo ilikuwa ni miongoni mwa hukumu za Rumi, kuchukua damu ya watu alafu kuchanganya na dhabihu. Habari zenu. Hilo jambo mlikuwa mnalijua?
Limeandikwa kwenye Biblia katika kitabu cha Luka 13 fungu la kwanza. Na wakati huo huo walikuwapo watu waliompasha habari za Wagalilaya wale ambao Pilato alichanganya damu yao na dhabihu zao. Sasa kitendo cha kuchanganya damu na dhabihu, hiyo hukumu ya Rumi, ndiyo lugha ambayo Yohana anaitumia katika Ufunuo 8 fungu la 7 kuelezea baragumu ya kwanza. Tunaanza kupata picha, inaanza kuja mdogo mdogo. Sasa tuangalie baadhi ya mambo machache. Kama matokeo ya matendo yao Israeli ikawapelekea kupata matokeo halisi. Kwa Israeli halisi ikawa na mvua ya mawe na moto na damu na theluthi ya hiyo, sio ya nchi hapo, ni nukuu Swahili Union Version nimekosea, na theluthi ya miti ikateketea na majani mabichi yote yakateketea. Swali, kwa nini tujifunze Yerusalemu kama alama? Maana Yerusalemu ilitumika tu kama alama. Ni kwa sababu Pambano Kuu kurasa 21 paragrafu ya kwanza, kwa uharibifu wa awali wa Yerusalemu ambao ungewapata watoto wake, aliona mwanzo tu wa kikombe cha hasira itakayomwagika katika hukumu ya nini? Ya mwisho. Tunaelewana vizuri? Kwa baragumu ya kwanza ni kivuli tu kinaonyesha kuna pigo litakuja la kwanza ambalo Biblia Yohana anatumia jipu baya bovu, ambalo ni pigo la kwanza, jinsi ambavyo litakuja kusumbua watu wa Mungu kwa wakati huo. Pambano Kuu kurasa 22 paragrafu ya kwanza, katika Yerusalemu Kristo aliona alama ya ulimwengu uliogubikwa na roho ya kutokuamini na uasi, ukifanya haraka kwenda kukutana na hukumu ya Mungu. Hiyo ni kitu ambacho alikiona. Pambano Kuu 22 paragrafu ya pili anasema Yesu akiangalia mbali katika kizazi cha mwisho aliona ulimwengu ukiwa katika upotovu kama ule ule uliosababishwa uliosababisha uharibifu wa Yerusalemu. Dhambi kubwa ya Wayahudi ilikuwa ni kumkataa Kristo. Dhambi kubwa ya ulimwengu wa Kikristo ingekuwa kuikataa sheria ya Mungu, msingi wa serikali yake mbinguni na duniani. Kwa Wayahudi wenyewe walimkataa Kristo, ulimwengu huu hautaki kabisa sheria ya Mungu. Hiyo ndio dhambi kubwa ya ulimwengu huu. Pambano Kuu 25 paragrafu ya 3 anasema unabii uliosemwa ulikuwa na maana mbili. Wakati ukiwa unaelekeza katika uharibifu wa Yerusalemu, ulikuwa ukiwakilisha pia utisho wa siku kuu ya mwisho. Tuko pamoja hapo? Then tuanze kulichanganua hili jambo sasa. Malaika wa kwanza akapiga baragumu, kukawa na mvua ya mawe iliyotangamana na damu. Theluthi, alama ya theluthi inawakilisha nini? Theluthi, maana Biblia inasema theluthi ya miti ikaangamizwa, alafu inasema majani mabichi yote. Haisemi theluthi ya majani mabichi, ila inasema majani mabichi yote. Theluthi kama theluthi inawakilisha nini? Theluthi inawakilisha sio kitu kizima. Kwa hiyo inamaanisha kuna mbili ya tatu iliyobakia ili ikamilike kitu kizima. Kwa hiyo inamaanisha tu namna rahisi ni kwamba ni huonyesha hukumu iliyo na rehema ikishuka ikiwa kivuli cha hukumu kubwa ambayo itahusisha sehemu nzima. Sasa namaanisha nini nikisema hivi? Tunakumbuka anguko la shetani alivyoanguka kutoka mbinguni. Alianguka na nini? Na theluthi ya malaika. Biblia inasema Ufunuo 12 fungu la 4, na mkia wake wakokota theluthi ya nyota za wapi? Za mbinguni. Kama shetani alivyoanguka alikokota theluthi ya nyota za mbinguni. Hiyo theluthi inamaanisha nini? Aliondoka na takribani nusu ya malaika kutoka nao mbinguni. Unasema sijakuelewa. Spirit of Prophecy, gombo la kwanza, ukurasa 22 paragraph ya pili, Ellen White anaandika akisema, jeshi lote la mbinguni liliitwa kuja mbele za Baba ili kila kesi iamuliwe. Shetani bila haya alidhihirisha kutokuridhika kwake kwamba Kristo anapaswa kutangulizwa mbele yake. Alisimama kwa kiburi na kuhimiza kwamba awe sawa na Mungu na apelekwe kwenye mkutano wa Baba na kuelewa makusudi yake. Mungu alimjulisha shetani kwamba kwa mwana wake pekee angefunua makusudi yake ya siri. Ndipo na alihoji familia yote Na alihitaji familia yote ya mbinguni, hata shetani impe utii kamili usiotiliwa shaka, bila kwamba yeye, yaani shetani, alikuwa amejidhihirisha kuwa hastahili mahali mbinguni. Ndipo shetani akafanya jambo lifuatalo ajabu sana. Kisha shetani akaonyesha kwa furaha wale waliokubaliana naye walijumuisha karibu nusu ya malaika wangapi?
Wote.
Wote. Ila lugha ya picha inasema alianguka na theluthi. Ila ilikuwa ni takribani nusu ya malaika wote wa mbinguni walikuwa wameasi. Kwa ukichukua hii kauli ukapima vile vita vilivyokuwa mbinguni, utagundua ushindi wa mbinguni na shetani ulikuwa ni mwembamba sana, kidogo tu, la sivyo shetani angeitwaa mbingu yote. Yaani ilikuwa ni kadogo sana, mstari mwembamba, kama jinsi ambavyo leo majaribu ya shetani na uongo na ukweli unatofautisha kwa mstari mwembamba kiasi kwamba mpaka uwe una roho Mungu hasa ndio unaelewa hiki ni kosa na hiki sio kosa. Ni hapo. Na kusema hawa wako pamoja nami, je, mtawafukuza hawa pia na kufanya utupu kama huo mbinguni? Zingatia hili neno linaitwa nini? Utupu. Ndipo baada ya shetani kuasi, Yesu Baba akamwambia Yesu, ule mpango wetu wa kumfanya mwanadamu tuufanye upesi. Kitabu Story of Redemption kwa Kiswahili kinaitwa Pendo Lisilo Kifani.
Historia ya ukombozi.
Ha? Kipo cha Kiswahili chake kina cover la kijani hivi, kinaitwa Pendo Lisilo Kifani. Ukurasa wa 17, ukurasa wa 13, ile aya ya mwisho kabisa imeandika hayo maneno mazuri sana. Ndipo Baba akamwambia Mwana, ule mpango wetu wa kumuumba mwanadamu tuufanye upesi. Kwa nini mwanadamu aliumbwa? Truth About Angels inasema mwanadamu aliumbwa kwa lengo moja tu, kujaza nafasi za malaika zilizoachwa wazi. Ndio maana Yesu alijibu tu swali rahisi, akauliza ufalme ujao utakuwaje? Akasema watu hawataoa wala kuolewa, wataishi kama malaika, maana lengo la kuwaumba wanadamu limeshatimia, wameshajaza nafasi zao kamili. Spirit of Prophecy ikaendelea kusema, kisha akatangaza kwamba alikuwa tayari kupingana na mamlaka ya Kristo na kutetea nafasi yake mbinguni kwa nguvu ya ukuu, uimara dhidi ya uimara. Kwa hiyo ndio maana ya theluthi. Mbili, mvua ya mawe. Kwenye lile fungu Ufunuo 8 fungu la 7 kuna mvua ya mawe. Tunaelewana vizuri hapo? Habari zenu.
Nzuri.
Wale ambao wamechelewa, tunajifunza baragumu. Tuko baragumu ya kwanza, tunachanganua fungu linaloitwa Ufunuo 8 fungu la 7. Sasa mvua ya mawe. Mvua ya mawe ilitumika zamani kuonyesha hukumu ya Mungu dhidi ya waovu. Kwa watu walikuwa wakimkwaza Mungu, wakifanya makosa, Mungu kama kuwapa hukumu yake alikuwa anawapelekea mvua ya mawe. Tusome kidogo kitabu cha Ufunuo, nimeandika Ufunuo. Ufunuo 8 fungu la 7 aliandika Barnes Notes of Whole Bible. Hiyo ni Bible commentary ya Barnes. Hawa ni wana matengenezo wa kwanza. Anasema mvua ya mawe kwa kawaida ni ishara ya kisasi cha kimungu, kwani mara nyingi imekuwa ikitumika kutimiza makusudi ya kiungu ya adhabu. Hii ni Bible commentary ikawa imeandika hivi, nikapenda hiyo. Lakini Biblia inasema yafuatayo katika kitabu cha Zaburi 78 fungu la 47 mpaka 48. Aliharibu mizabibu yao kwa mvua ya mawe, akiongelea juu ya wana wa Israeli wakiwa Misri, jinsi Mungu alivyopiga yale mapigo. Ndio anasema aliharibu mizabibu yao kwa mvua ya mawe na mikuyu yao kwa mawe ya barafu, akaacha ng'ombe zao wapigwe kwa mvua ya mawe na makundi yao kwa umeme. Hii ilikuwa ni hukumu ya Mungu ikishuka kwa wana wa Misri wakati wana wa Israeli wakiwa Misri. Jambo jingine linaloongelewa pale ni damu na moto. Hiyo inakukumbusha nini? Damu na moto. Si wanafunzi wa Biblia sisi wote? Damu na moto kwenye Biblia ukisoma wewe unakumbuka nini? Damu na moto. Unakumbuka nini? Samu. Unajua tutaanza na wewe, eh? Inakumbuka nini? Damu na moto. Rafiki yako pale. Damu na moto. Unakumbuka nini? Makambi ya mwaka huu watoto walikuwa wanaelezea kisa cha nani?
Danieli.
Makambi ya mwaka jana walielezea kisa cha nani? Ukatumika wimbo wa Miriam Chirwa. Musa akamwambia Farao, mtakwenda na nani? Tutakwenda na
Na watoto wetu.
kisa kilikuwa cha Musa. Kuna mapigo yalipigwa. Pigo la ngapi ilikuwa ni mvua, ni damu, mvua ya mawe, damu na moto.
Maji kuwa damu. Kuna pigo la maji kuwa damu.
Ha? Sio maji, mvua kabisa ilinyesha ina moto. Moto kutoka mbinguni huonyesha hukumu ya Mungu dhidi ya waovu. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza 1:9 hadi 12. Nakumbuka kisa cha mfalme alipopata stroke. Alafu akatuma watu waende wakamuulize Mungu wa Ekron, Baal-zebul. Wale wajumbe wakakutana na mtu anaitwa Elia. Akaambia hivi, hakuna Mungu katika Israeli mpaka mkaulize kwa miungu wengine. Mfalme aliposikia hilo jambo akatuma wajumbe wakamuite Elia. Roho nabii inasema lengo la mfalme ilikuwa ni kumuua Elia. Sasa Elia alipowaona wale watu walipofika, ndipo mfalme akatuma akida wa askari 50 pamoja na 50 wake, wakamwendea Elia. Akamwambia, tazama ameketi juu ya kilima. Akamwambia, ewe mtu wa Mungu, mfalme asema shuka. Elia akajibu akamwambia yule akida wa 50, ikiwa mimi ni mtu wa Mungu, moto ushuke kutoka mbinguni ukuteketeze wewe na 50 wako. Moto ukashuka ukamteketeza yeye na 50 wake. Wakaenda kundi la pili, akasema moto ushuke uteketeze. Kundi la tatu ikabidi malaika atoke mbinguni aende kwa Elia, amwambie Elia, hapana, hii imetosha, hili kundi nenda nalo. Roho nabii inasema lile kundi la kwanza na kundi la pili walikuwa na roho ya kutaka kumuua Elia. Kwa hiyo Elia alishusha moto na mbingu ikashusha moto kweli ukaangamiza. Kundi la tatu lilienda likijinyenyekeza likimsia Elia. Mungu akamwambia nenda na hawa watu hawatakudhuru. Kwenye maisha haya tukikutana na changamoto tunamwomba tu Mungu wa mbinguni, alafu anashusha moto unakula mambo yanayokuwa yakitusumbua. Moto kushuka kutoka mbinguni unawakilisha hukumu ya Mungu dhidi ya Yerusalemu. Mvua ya mawe iliyotangamana na moto inatukumbusha kisa cha wana wa Israeli. Mvua ya mawe iliyotangamana na moto huonyesha hukumu ya Mungu dhidi ya waovu. Nayo kitabu cha Kutoka 9 fungu la 22 mpaka 26, Biblia inasema Bwana akamwambia Musa, nyoosha mkono wako kuelekea mbinguni ili iwe mvua ya mawe katika nchi yote ya Misri, juu ya wanadamu na juu ya mnyama na juu ya mboga zote za mashambani katika nchi yote ya Misri. Musa akaunyoosha mkono wake kuelekea mbinguni, Bwana akaleta ngurumo na mvua na nini? Na moto ukashuka juu ya nchi. Bwana akanyesha mvua ya mawe juu ya nchi yote ya Misri. Kwa ilikuwa ni hukumu iliyochanganyikana. Ndipo Biblia inasema palikuwa na mvua ya mawe na moto uliochanganyikana, ile mvua ya mawe nzito sana. Hii lugha si ndio ya Ufunuo sura ya 8 fungu la 7. Habari zenu. Hiki kitu na Ufunuo 8:7 lugha ni ile ile, exactly the same. Siku ya utangulizi, kanuni ni ya namba 1. Kitabu cha Ufunuo kisipotupa maana, tunaangalia sehemu nyingine za Biblia ili tupate nini? Maana. Daudi akizungumzia juu ya hukumu hii ya Misri alisema yafuatayo. Kitabu cha Zaburi 105 fungu la 32 hadi 33. Badala ya mvua aliwapa mvua ya mawe na moto wa miale katika nchi yao. Akaipiga mizabibu yao na mitini yao, akaivunja miti ya mipaka yao. Sasa Daudi alikuwa na akili sana. Daudi akaunganisha tukio la kupigwa kwa wana wa Misri, akalifananisha pia na uharibifu utakaowapata watu wake wa kiasi. Kwa namna hii akapiga mizabibu, akapiga mtini. Mzabibu na mtini katika Agano Jipya unawakilisha nini? Taifa la Israeli. Kwa Daudi akamwambia itapigwa taifa la Israeli na itapigwa kwa mvua ya mawe na nini? Na moto. Ngoja tusome kidogo. Mvua ya mawe na moto ilipigwa mizabibu na mitini ambayo huwakilisha Israeli katika Injili. Tusome kidogo Yeremia 11 fungu la 16 na 17.
Bwana alikuita jina lako mzeituni mwenye majani mabichi, mzuri, mwenye matunda mema. Kwa kelele za mshindo mkuu amewasha moto juu yake na matawi yake yamevunjika. Ezekiel 15 fungu la 6 hadi la 7, Biblia inasema Bwana Mungu asema hivi, kama mzabibu kati ya miti ya misituni niliyoupa moto uwe kuni, ndivyo nitakavyowatoa wakaao wapi? Yerusalemu. Yaani Ezekieli anatabiri kuangamizwa kwa Yerusalemu kwa mara ya pili. Ellen White anaandika akisema, Pambano Kuu kurasa 33 paragraph ya kwanza. Katika mapambano, askari mmoja aliingiza moto ndani ya hekalu kupitia mwanya wa kibaraza cha hekalu. Na tazama, sehemu za ndani za patakatifu zikaanza kuwaka moto. Tito alikimbilia mahali pa tukio akifuatiwa na makamanda wa viongozi wa majeshi na kuamrisha askari wa uzime moto. Maneno yake hayakutiiwa. Kwa hasira, askari waliendelea kusambaza moto katika vyumba vingine. Halafu wakawaua kwa upanga watu waliokuwa wamejificha humo hekaluni. Damu ilitiririka katika ngazi za hekalu kama maji. Maelfu na maelfu ya Wayahudi waliangamia. Kwa hiyo wakaingia hekaluni wakachinja, damu ikatiririka, alafu kukawa kuna moto unawaka. Kwa kukawa kuna moto uliotangamana na nini? Na damu. Lugha inayoelezewa. Alafu Pambano Kuu 38 paragraph ya kwanza anasema kilele chote cha mlima ambao mji uko juu yake kiliwaka kama volkano. Kwa mji wa Yerusalemu uliangamia kama volkano. Nyumba moja baada ya nyingine zilianguka kwa kishindo na kumezwa katika hasira ya kuzimu. Fears of abyss. Mapaa ya nyumba na minara ya milango yalikuwa yanawaka moto yakipandisha juu miale ya moto na moshi. Habari zenu. Sasa tuangalie miti na majani. Ndio kipengele chetu cha mwisho tunapomalizia hizi dakika 8 zilizosalia. Miti na majani, kisha tuna finalize. Miti inawakilisha nini? Yohana Mbatizaji alifananisha taifa la Israeli na mti wa matunda katika Mathayo 3 fungu la 7 hadi la 11, ambapo Biblia inasema, na shoka limekwisha kuwekwa penye shina ya miti, basi kila mti usiozaa matunda mazuri hukatwa na kutupwa motoni. Kwa mti, Yohana alifananisha taifa la Wayahudi kama mti. Yesu alifananisha taifa la Israeli na mti wa mtini. Katika Marko 11 fungu la 12, 14 na 20, Biblia inasema mafungu machache, akaona kwa mbali mtini wenye majani, akaenda ili labda aone kitu juu yake, na alipofika hakuona kitu ila majani, maana si wakati wa tini. 14 Akajibu akamwambia, tangu leo hata milele mtu asile matunda kwao. Wanafunzi wake wakasikia. Na asubuhi walipokuwa wakipita, waliuona ule mtini umenyauka toka shinani. Hiki kisa kiliwakilisha nini? Ellen White anaandika akisema, kitabu cha Pambano Kuu, kurasa wa 27 paragrafu ya 3. Mfano wa mtini usiozaa matunda uliwakilisha jinsi Mungu alivyoshughulika na taifa la Kiyahudi. Habari zetu, tuko sawa? Kwa kisa cha mtini primary ilikuwa ni Mungu anaelezea hali ya taifa la Wayahudi. Wanaonekana wamependeza, una majani mengi lakini hauna matunda. Kama jinsi leo maisha mengi ya Waadventista Sabato jinsi yalivyo, yanaonekana mazuri ya kuvutia lakini hayana matunda. Jambo la tatu, Yesu alifananisha taifa la Israeli na mzabibu katika Yohana 15 fungu la 5 hadi la 6. Mimi ni mzabibu na ninyi ni matawi, akae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi hamwezi kufanya neno lolote. Mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka, wala watu huyakusanya na kuyatupa motoni wayateketeze. Ellen White akielezea hiki kisa aliandika vizuri kuhusiana na mzabibu akisema katika kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote ukurasa 739 paragraph ya pili, kwa hali ya kutisha laana hiyo ilionekana wakati wa kuharibiwa kwa Yerusalemu.
Ndipo lile tawi lilitupwa motoni, kuharibiwa kwa Yerusalemu. Kwa hali ya kutisha imeonekana pia katika hali ya taifa la Wayahudi kwa miaka 1800, tawi lilitupwa kutoka kwenye mzabibu. Tawi lililokufa lisilozaa matunda kwa kukusanywa na kuchomwa, kutangatanga kutoka nchi moja hadi nyingine ulimwenguni kote, kutoka karne hadi karne, ni wafu, wafu katika makosa na dhambi. Na walitangatanga mno, wakazunguka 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 mpaka mwaka 1947 dunia ikawafikiria ikasema hawa jamaa tu wakusanye. Ndio wakawakusanya wakasema hili ni taifa la Israeli la Wayahudi chini ya akili za Napoleon Bonaparte. Na watu wachache wakatengeneza ile taifa la Wayahudi, ila walitangatanga mno kama jinsi Mungu alivyokuwa amewaambia. Kwa miti iliwakilisha taifa la nini? La Wayahudi. Tuko sawa? Theluthi ya taifa la Wayahudi iliangamizwa, sio taifa lote. Tunaelewana vizuri hapo? Ndio ile theluthi ya miti ambayo miti inawakilisha taifa la Wayahudi. Kwa theluthi ya taifa la Wayahudi iliangamizwa, 2 ya 3 walipona, hawakuangamizwa. Tuko sawa au nimewachanganya? Sasa sehemu ya mwisho ya fungu inasema majani mabichi namna gani? Yote. Haisemi theluthi ya majani mabichi, ila inasema majani mabichi yote yaliangamizwa. Sasa majani yanawakilisha nini? Isaya 40 fungu la 6 hadi la 8 inasema, sikiliza, ni sauti ya mtu asemaye, lia, nikasema nilie nini? Wote wenye mwili ni nini? Kwa majani yanawakilisha mtu yoyote mwenye nani? Kwa hata wewe hapo ni jani na mimi ni jani. Na wema wake wote ni kama ua la kondeni, majani yakauka, ua la nyauka, kwa sababu pumzi ya Bwana yapita juu yake. Yakini watu hawa ni majani. Majani yakauka, ua la nyauka, bali neno la Mungu wetu litasimama milele. Sisi ni majani. Sasa swali la msingi ni hili: kwa nini majani mabichi yote yaliteketezwa? Isaya anatupa majibu. No, Zaburi anatupa majibu. Zaburi 92 fungu la 7. Wasio haki wakichipuka kama majani, na wote watendao maovu wakisitawi, ni kwa mkusudi waangamizwe milele. Kwa lile taifa Wayahudi wasiomcha Mungu wakasitawi, wakawa ni majani yasiyokuwa na haki, na Mungu akafikia muda akawaangamiza milele. Ndio ile lugha ya kitabu cha Ufunuo 8 fungu la 7 anasema akawaangamiza wote, majani mabichi yote. Kwa theluthi ya miti, yaani 1 ya 3 ya taifa la Wayahudi liliangamizwa, na majani mabichi yote, yaani wasio haki wote waliangamizwa katika taifa hilo la Wayahudi. Pambano Kuu kurasa 30 paragrafu ya pili anasema hakuna Mkristo hata mmoja aliyeangamia katika kuharibiwa kwa Yerusalemu. Hiyo ndio ile 2 ya 3 inayosalia. Anasema Wakristo katika nchi nzima walikimbilia mahali salama, mji wa Pela katika nchi ya Perea ng'ambo ya Yordan. Na hii ndio ramani. Hapa ndio Yuda, Yerusalemu pako hapa tu. Kwa wakati Tito na jeshi lake wanaangamiza hapa, walipokimbia lile jeshi la kwanza liliporudi nyuma na jeshi la Wayahudi likawafuata na kuangamiza, watakatifu wa Mungu, Wakristo wote walijua ni muda wa kuhama. Walihama wakakimbia, wakavuka mto Yordan, wakaenda Pela pale juu. Mimi ni mfupi hapa juu Pela katika nchi ya Perea. Ndio wakakaa huko mahali pao ambapo palikuwa salama ng'ambo ya Yordan. Wakaishi hapo wakadumu vizuri. Ndio hakuna Mkristo hata mmoja aliyeangamia katika kuharibiwa kwa Yerusalemu. Hakuna Mkristo hata mmoja atakayeharibiwa katika uharibifu wa dunia hii utakapofanyika wakati Yesu atakapokuja tena. Hali ikoje leo? Hali ya leo iko hivi tunapomalizia. Pambano Kuu kurasa 38 paragrafu ya kwanza. Ulimwengu hauko tayari kuamini ujumbe Wa wakati huu kama ilivyokuwa kwa Wayahudi kupokea onyo la Yerusalemu. Hii ndio aya ya mwisho katika kitabu cha Pambano Kuu sura ya kwanza. Ulimwengu hauko tayari kuamini ujumbe wa wakati huu kama ilivyokuwa wakati wa Wayahudi kupokea onyo la Yerusalemu. Bila kujali lini itafika, siku ya Mungu itakuja bila taarifa na watu wasiomcha Mungu, kwa watu wasiomcha Mungu. Wakati maisha yanaendelea katika hali yake ya kawaida ya siku zote, wakati watu wamemezwa katika starehe, katika biashara, katika usafiri, katika kutafutaji pesa, wakati viongozi wa dini wanahamasisha maendeleo ya elimu ya dunia hii, watu wanahimizwa kusoma, kusoma, ila wasome vitu vya dunia hii, na wanaofanya kazi ni viongozi wa dini. Ni hali ambayo iliandikwa zamani. Una watu wakiwa wamebembelezwa na usalama bandia, ndipo kama mwivi atakavyokuja usiku wa manane katika nyumba ambayo haina mlinzi, ndivyo uharibifu utakavyowajia wasio na wasiomcha Mungu, wala hakika hawataokolewa. Tumeelewa vizuri hapo? Kwa kuchukua kitabu cha Pambano Kuu, Great Controversy, sura ya kwanza, aya ya mwisho kabisa, ndio hayo maneno mazuri. Sasa wapendwa, tutakutana baragumu ya ngapi? Ya pili. Kwa baragumu ya kwanza tumemaliza. Tumegundua mambo makubwa mengi. Lakini miongoni mwa mambo, kwa wale faida wale wachache ambao walikuwa wamechelewa, Swahili Union Version ina maneno yaliyoongezwa kwenye Biblia ambayo katika maneno halisi hayapo. Theluthi ya nchi ikaangamizwa. Hilo neno kwenye Biblia halipo, ila liliongezwa. Kwa hiyo tumegundua ya kwamba Biblia ya Kiswahili iliyofasiri vizuri ni Biblia ya Zanzibar ya mwaka 1921. Nimesoma Biblia ya Habari Njema ina shida, nimesoma Biblia ya Neno ina shida, nimesoma SRUV, yani Swahili Revised Union Version ina shida. Zote hizo zina shida, ila ile ya Zanzibar ilifasiri vizuri ya mwaka 1921. Kuna mwenye swali? Basi kama hakuna swali, Bwana awabariki sana. Tusimame tuombe. Mtakatifu, mtakatifu, Baba yetu mwema, Mungu uishiye juu mbinguni, tunakushukuru kwa wema wako na fadhili zako. Tumegundua kwamba baragumu ya kwanza inafanana na muhuri wa kwanza, farasi mweupe. Farasi mweupe alikuwa anaongelea tabia ya usafi ya kanisa la kwanza la mitume. Alafu baragumu inaongelea upande wa pili, uovu wa kanisa la kwanza la mitume lililopelekea hata Yerusalemu ikaangamizwa. Katika wakati huo watu wako walioliitia jina lako na kulicha jina lako, hakuna hata mmoja aliyeangamizwa. Wote walivuka ng'ambo ya mto Yordan. Na sisi tunapoelekea kuvuka ng'ambo ya Yordan ya dunia hii, unahitaji tuwe tuna akili ya kujua nyakati na kujua ni nini kitupasacho kutenda. Mbariki kila mmoja wetu, mpatie akili ya pekee. Mpatie ile roho ya Daniel ya kuuliza ni nini maana halisi na ya kweli ya maneno haya. Kila mtu akiwa na hilo swali atatafuta ukweli kwa nguvu zote, na ukweli huo utamfanya apate jina la kifalme, yaani Mkristo. Baba mbinguni, asante kwa ajili ya kusanyiko hili. Watu wametoka mbali, wamekuja, wamejifunza, wengine wamechelewa kidogo, lakini tunachokusihi ni kwamba sote ukaendelee kutubidisha kuwahi. Jumamosi ijayo tutaanza baragumu ya pili. Kuna mambo tutaanza kuyaona mengine mengi. Ninakusihi ukaendelee kutufunulia akili, maana kwa kadri siku zinavyozidi kwenda mambo yatazidi kuongezeka ugumu kidogo na kidogo, lakini kwa kuwa Roho mwema, Roho wa kweli hufundisha yote, atatusaidia yawe rahisi kwenye akili zetu. Bariki program zinazoendelea. Tunapoingia katika programu ya kujifunza nyimbo, mtumie mwalimu atufundishe kuimba katika uzuri wa utakatifu, tukilisudisha sifa kwako. Asante, tunaamini utakuwa pamoja nasi sote kupitia jina la Bwana Yesu Kristo. Amina.